Wa Ayoma TV bado tuko hapa tunashuhudia mazoezi ya Kagera Sugar ambao wanakwenda kucheza siku ya Jumatano na Azam FC. Tupo na Dickson Mhilu, mchezaji ambaye alichukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi kutoka Kagera Sugar. Atueleze tu matarajio yake na malengo yake ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nilishai pia kuzungumza naye kuhusiana na kucheza timu moja na kaka yake, hatimaye anakipiga katika klabu ya Kagera Sugar, Yusuph Mhilu ambaye ni kaka yake na Dickson Mhilu. Mambo Mzima.
Poa, mzima? Nipo poa, sio?
Safi. Maandalizi yameanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mpo hapa mnafanya mazoezi. Tueleze kwa upande wako namna ambavyo umejiandaa pia.
Ninavyoona tumejiandaa vizuri 100%.
Umefanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi msimu uliopita. Vipi malengo yako msimu huu, ligi ikiwa ni ngumu, wachezaji wengi wamesajiliwa na vipaji vipya vipo vingi?
Mimi na imani kwamba nitaendelea kupambana, sitokata tamaa. Nitaendelea kupambana na watu wataendelea kuniona. Vile vile kama walivyoniona msimu uliopita na msimu huu nitaongeza.
Kitu gani ambacho unaenda kuongeza msimu huu kipya tukitegemea kutoka kwako?
Vitu vingi nitaongeza kwa sababu msimu uliopita sikutoa sana assist nyingi, lakini msimu huu nikiendelea kupata nafasi nitatoa assist nyingi. Hicho ndo kitu kipya nataka niongeze msimu huu.
Meneja amesema kwamba ulipata majeruhi mwishoni mwa msimu. Vipi sasa hivi taarifa za daktari zinasemaje na muda gani utarecover tutakushuhudia uwanjani?
Taarifa za daktari sasa hivi naendelea vizuri na imani baada ya mechi hii ya Azam, mechi zinazofuata naweza nikawepo kwenye kikosi.
Tegemee nini kutoka kwa Dickson Mhilu ambaye sasa hivi ni kijana ambaye anasema kwamba anaenda ya kupambana?
Mtegemee makubwa, Mungu akijalia nitafika mbali. Dua tu, dua zenu zinahitajika.
Vipi ushindani wa ligi kuu msimu ujao, kwa sababu tunaona kila timu imejipanga vizuri?
Nachoona msimu huu unaotaka kuanza utakuwa mgumu kwa sababu kila timu imejipanga, sehemu ambapo wameona kulikuwa kuna makosa wameleta wachezaji wapya. Basi na imani msimu utakuwa mgumu na utakuwa mzuri.
Hatimaye uko timu moja na kaka yako Yusuph Mhilu. Tueleze kwanza namna ambavyo walimpokea na yeye pia alikuja katika klabu ya Kagera Sugar msimu huu akitokea Simba.
Nimefurahi kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili tunakutana tena katika timu moja. Tutaendelea kushirikiana kwa timu kiujumla na mimi na yeye pia.
Shukrani sana.
Asante.